Simulizi ya mji uliopotea nchini Tanzania miaka mingi iliyopita bado inawashangaza wengi, ingawa hakuna mengi yanayojulikana kuhusu mji huo. Tangu kutoweka kwake kimaajabu takriban miaka 1600 iliyopita, wanaikolojia sasa wamegundua kitu cha kushangaza chini ya bahari ya Hindi, ambapo inaaminika kuwa mji huu ulipotea. Mji huu ulipoteaje na umegundulikaje? Ni moja ya maswali ambayo hata wewe unaweza kuwa unajiuliza hivi sasa. Lakini swali kuu ni kuwa, je, jina la mji huu ni lipi? Na je, umegundulika wapi hapa nchini Tanzania? Yote haya nimekuandalia katika video hii iliyoombwa na Michael TZ. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kuna uwezekano uliwahi kusikia jina Rhapta, lakini hukufahamu inalenga nini hasa. Sasa kwa taarifa yako, Rhapta ni moja ya miji iliyopotea chini ya bahari na hivi karibuni imegundulika kuwa mji huu wa kale wenye utajiri mwingi ulipatikana Tanzania. Asili ya Rhapta haijulikani, lakini inaaminika kuwa ulikuwa mji wenye shughuli nyingi wakati wa karne ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Rekodi za kihistoria kutoka kwa Wagiriki na Warumi wa kale zinarejea kuwa Rhapta ilikuwa ni kitovu cha biashara kilichokuwa kinafanya vizuri kwa upande huo. Watu mbalimbali walikutana mahali pale kwa ajili ya kufanya biashara zao na kufanya mji huu kuwa maarufu duniani. Kulingana na maelezo ya mwanajiografia wa kale aliyetambulika kwa jina la Ptolemy, anabainisha kuwa jiji la Rhapta lilikuwa jiji kuu la kwanza barani Afrika, na inaelezwa kuwa Rhapta ilikuwa kitovu cha biashara. Biashara hiyo ilifanya jiji hili kuwa na utajiri mwingi sana. Mji huu umetafutwa kwa miaka mingi bila mafanikio, jambo lililofanya wataalamu wazidi kuumiza vichwa ni wapi hasa mji huu unapatikana. Hapa unatakiwa kujiuliza, mji huu uligundulikaje na ilikuwaje ukafahamika upo nchini Tanzania ilhali ni miaka 1600 iliyopita? Ugunduzi huu wa Rhapta ulifanywa na mpiga mbizi aliyetambulika kwa jina la Alan Sutton. Anadai kuwa alipokuwa kwenye helikopta juu ya kisiwa cha Mafia, aliona kitu chini ya bahari na kutamani kujua ni nini. Mpiga mbizi huyu aliamua kuchukua vifaa vyake na kuzama chini ili ajue kulikoni hasa eneo lile. Alipotazama kwa makini, Sutton alitambua kuwa kile kilichoonekana ni magofu ya kale ya mji uliopotea. Alipata vitu vingi sana ambavyo kihistoria maelezo yake yanafanana na kile kilichoelezwa kupatikana Rhapta. Ili kuunga mkono ugunduzi wa Sutton, wanaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walitoa maoni kwamba magofu yanayoonekana yanaweza kuwa yale ya Rhapta ambayo yametajwa na baharia wa Kihindi aliyeitwa Diogenes. Profesa Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliendelea kusema kuwa kwa mujibu wa nyaraka za Kirumi, magofu yaliyopatikana yanafanana na yale ambayo Warumi walitumia kujenga soko lao nyakati hizo, na kudai kuwa ugunduzi huo hauna shaka ikiwa mtu atatumia maelezo ya maandishi ya Kirumi yaliyoandikwa miaka mingi iliyopita. Inaelezwa kuwa mji wa Rhapta ulipata umaarufu na kuwa kituo muhimu cha biashara katika karne ya 4 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Baadaye mji huo unadaiwa kupotea na historia inabaki kubashiri tu kuwa ulikuwepo kando ya bahari ya Hindi na ulikuwa ukipakana na mto. Watafiti wamegundua kuwa historia hiyo iliyoandikwa zamani za kale inaweza kuwa inataja mto Rufiji kama mto uliokuwa unapakana na mji huu wa kale. Wataalamu wa mali kale na masuala ya mazingira akiwemo Profesa Chami kutoka UDSM wanafafanua kuwa kuongezeka kwa kina cha maji baharini na kumeguka kwa maeneo ya nchi kavu huenda kulichangia katika kuzama kwa mji huo adhimu kabisa. Pia shughuli mbalimbali za kibinadamu zilizokuwa zikiendelea katika eneo hilo zinatajwa kuchangia kupotea kwa mji huo. Profesa Chami anadai kuwa iliwachukua miaka mingi hadi kuja kupata mwanga juu ya kuwepo kwa mji huo wa kale mita chache kutoka kisiwa cha Mafia. Nikudokeze tu kidogo, kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa visiwa vyenye mvuto wa aina yake hapa nchini Tanzania. Kina mambo mengi ya kale na huku kikiwa kimebeba historia adhimu yenye kumvutia kila anayesikiliza. Naam, kisiwa cha Mafia ni kisiwa ambacho kwa sasa kinatazamwa kwa jicho la tatu baada ya kugundulika kwa mji wa kihistoria huko. Historia ya kisiwa hiki inarudi miaka ya nyuma kidogo. Kisiwa cha Mafia kilitajwa angalau mapema katika karne ya 8. Kisiwa hiki kiliwahi kuwa na nafasi kubwa katika biashara ya kale kati ya watu wa Asia Mashariki na watu wa Afrika ya Mashariki. Katikati ya miaka 1820, mji wa Kilwa kwenye kisiwa kidogo cha Juani ulishambuliwa na walanguzi wa Sakalava waliowasili kutoka Madagaskar kisha kuwateka wenyeji na kuwapeleka wengine utumwani.
Itakumbukwa kuwa chini ya mikataba iliyofanyika miaka 1800, Ujerumani ilichukua udhibiti wa Mafia na kujenga majengo ambayo bado yapo hadi leo, hasa katika kisiwa kidogo cha Chole. Inaelezwa kuwa Waarabu ndio waliokuwa wakitawala visiwa vya Mafia, na inaelezwa kuwa ili Ujerumani kuweka udhibiti wake ndani ya kisiwa hiki ilibidi kumlipa Sultan aliyeitwa Said al bin Said al Said wa Zanzibar, sultani ambaye alipewa mamilioni ya pesa kwa kipindi hicho na kufanya kisiwa hicho kuwa upande wa bara na sio Zanzibar kama ilivyokuwa kabla. Jina la kisiwa hicho kinatokana na neno la Kiarabu Mafiar ambalo linamaanisha kundi la visiwa. Kisiwa cha Mafia kinaundwa na visiwa kadhaa vidogo vidogo vinne, yaani kisiwa cha Mafia, Jibondo, Jiwani pamoja na Chole. Katika visiwa hivyo kuna aina nyingi za wanyamapori, viboko wanaoishi katika mabwawa katikati ya kisiwa na nyani wa Sachs na Velvet na nguruwe poli katika misitu inayopatikana katika kisiwa hiki. Kisiwa kikuu ambacho pia huitwa kisiwa cha Mafia ndicho kikubwa zaidi na kilichoendelea zaidi, wakati vingine vilivyobakia havikaliwi na watu bali vinalindwa kama sehemu ya hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mafia. Kisiwa cha Mafia kiko nje kidogo ya pwani ya mashariki ya Tanzania, mkabala na mfereji wa Mto Rufiji. Kilindoni ndio mji mkuu wa kisiwa hiki, ikiwa ni kisiwa cha tatu kwa ukubwa katika eneo la bahari ya Tanzania. Kisiwa cha Mafia ni moja ya wilaya ya mkoa wa Pwani. Idadi ya watu kisiwani humo ni zaidi ya 40,000. Uchumi unategemea uvuvi, kilimo cha kujikimu na soko la Kilindoni. Kisiwa hicho huvutia watalii, hasa wapiga mbizi, watazamaji ndege, wavuvi, wapenzi wa wanyama pori na watu wanaotaka kustarehe. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake.